Mbolori katika kaunti ya Siaya wameandamana kwa kuwa na ukosefu wa nguvu za umeme kwa muda wa miezi 4. Aidha, wanaitaka KPLC kuwajibika.
Tunataka sitima, tunataka sitima.
Hii ndiyo taswira kamili ya soko la Mbolori, eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, baada ya wafanyabiashara eneo hilo kugoma wakidai kukosa huduma za nguvu za umeme kwa takriban miezi 4 sasa.
Kwa majina naitwa Samuel, mimi ni mkaji wa Mbolori Market. Tunaomba Kenya Power itusaidie kwa ajili hatuna power. Senta hii imekuwa na giza karibu kama miezi 4. Tunaomba Kenya Power itusaidie, tumekuwa na insecurity, hakuna biashara ambayo inaendelea. Ikifika saa 1 kila biashara imefungwa, maduka zinaibwa, hakuna ile kitu inaweza ikaendelea, kila kitu imesimama. Kwa hivyo tunaomba kwa sauti ya upole, Kenya Power, tunaomba mtusaidie.
Wakazi hao hata hivyo wameelezea madhila na changamoto wanayopitia na kunyoshea kidole cha lawama kampuni ya KPLC, wakidokeza kuwa licha ya wao kuwa na fahamu kuhusu taswira ya eneo hilo, wamesita kuwajibikia suala hilo.
Millicent Atieno, mimi ni mkaaji wa hapa Mbolori, natumia hii stima. Hii stima ndio tunafanya naye biashara, lakini sasa mwezi 4, na si mwezi 4 peke yake, ikiletwa mwezi 3 ati inatoa mafuta, wanakuja wanaongoa. Mwezi 2 wanatoa mafuta, wanakuja wanaongoa. Kwa nini sisi tunaletewa hii maya na sisi pia tunatoa ushuru kama wenzetu? Watoto wetu wanakufa kwa barabara sababu ya mulika ya stima. Hakuna kitu tunafanya sababu stima, kama hakuna stima ndio life. Power is life.
Kwa upande wao, si mara ya kwanza kusambaratika kwa huduma za usambazaji wa nguvu za umeme eneo hilo, imekuwa ni mazoea, jambo lililowalazimu kuandamana na kususia kazi zao.
Wakituletea transformer mpya wanakuja wanatoa, wanaleta transformer ambayo haiwezi fanya kazi. Tunaomba mtusaidie, tunataka usaidizi.
Wakaaji wa hapa tunataka stima hapa Mbolori kwa sababu nyinyi watu wa power mnakujanga tu na mnaenda, mkisaangalia na mnaenda tu. Sasa sijui mnafanyanga nini, na tunataka stima hapa Mbolori kwa sababu hatuwezi fanya biashara vizuri. Tunafunga saa 2, ikifika tunaenda nyumbani.
Regan Meguran, Look Up TV, Nairobi.
Kilio hicho cha wakazi wa